Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا. يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. اللهم أوردنا حوضه واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu Waislamu, katika darsa kwenye kitabu Riyadhus Salihin kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahimahullah, tuko katika mlango wa 8 wa kitabu hichi ambao ni Babul Istiqama, mlango wa utekelezaji, mlango unaozungumzia utendaji, mlango unaozungumzia kutengenea kwa mwanadamu aliyemuamini Mwenyezi Mungu, akaamini nguzo zote sita za imani pamoja na zile tano za Uislamu, anatakiwa awe anaishi katika kutekeleza yale aliyoamini. Huu ni mlango atufundisha kutengenea kwake mwanadamu. Tulikuwa katika darsa zilizopita tukizungumzia aya za Qur'an al-Karim ambazo ameziweka yeye al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Kama kawaida yake kwenye kitabu hichi huwa anafungua kwa aya mbili tatu, aghlab, mara nyingi ni nadra kutokezea kufungua mlango asiweke aya mbili tatu ambazo ni mnasaba na mlango ule. Baada ya aya hizo, hivi sasa tunaingia katika upande wa ahadithi nabawi kutokana na babu istiqama. Hadithi ya mwanzo katika babu istiqama, wa an Abi Amr, na kutokana na Abi Amr, waqila Abi Amra, na panasemwa kwamba yeye ni Abi Amra.
ama Amru au Abi Amra. Jina lake Sufyani ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Bwana Sufyani ibn Abdullah huyu ambaye ni babake Amru au babake Amra amesema, qultu, mimi nilisema kumuuliza mjumbe wa Mungu, mimi mwenyewe, yani Sufyan ibn Abdullah, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami, sema ewe mtume kuniambia mimi katika mambo yaliyohusiana na Uislamu, qaulan, niambie neno moja tu. Ukishaniambia neno hilo, la asalu anhu ahadan, mimi nisiwe na haja ya kumuuliza yoyote kuhusiana na Uislamu huo, ghairaka, isiyokuwa wewe. Qala, Mtume akamjibu kutokana na ombi lake hili, yeye kataka aambiwe jambo moja tu kuhusiana na Uislamu, akilitekeleza jambo hilo basi yeye tena asiwe na haja ya kumuuliza yoyote suala kuhusu Uislamu isipokuwa suala hilo kamuuliza Mtume wa Mungu. Mtume akamjibu, ikiwa wataka jambo nikikujibu wewe hutomtafuta mwingine kumuuliza, na kama utakuwa ni mkweli kutokana na dai lako hilo, kul, basi sema katika kuitakidi ndani ya moyo wako na iwe unatamka kwenye ulimi wako. Qul, sema kwa ulimi wako na huku unaitakidi ndani ya moyo wako. Nini sema? Sema amantu billahi, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu. Ukishatamka maneno haya, iwe umeelewa umetamka nini. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, uwe mkweli katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Umemweka Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi wako kwamba umemwamini, na atakudai Mwenyezi Mungu imani hii siku ya Kiyama. Hatakubali kudanganywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe yoyote. Hatokubali kufanywa zuzu, hatokubali kufanywa yeye ni hahe hohe, hatokubali kufanywa yeye hatambui jambo. Sema amantu billahi. Ukishasema itikadi hiyo, thumma staqim, kisha usimame imara kutengenea nafsi yako kutokana na imani hiyo uliyokwisha kuitamka. Ama hii ndiyo jawabu, wewe tena usiwe na haja ya kumuuliza mwingine yoyote. Kama utaweza kufanya istiqama baada ya imani yako hiyo, basi tayari umekuwa Muislamu mtekelezaji. Umeshakuwa wewe ni Muislamu ulioamini nguzo tano za Kiislamu na umeamini nguzo sita, na kama utasimamisha utekelezaji wa nguzo hizo, usiwe na haja ya kumwendea mwingine tena kumtafuta akujibu chochote kile. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imamu Muslim. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, hadha ahadu al-ahadithi allati alaiha madaru al-islami, hii ni moja katika hadithi nyingi ambazo zinaonyesha ule mzunguko wa Uislamu hasa ni kitu gani. Hii ni hadithi mojawapo miongoni mwa hadithi nyingi zenye kuonyesha madhumuni ya Uislamu ni kitu gani. Nini Uislamu? Uislamu ni kutamka kwa maneno. Shati kwanza mtu ulimi wake autikise, ikiwa yeye ni mwenye kusema, si bubu. Sheti autikise ulimi wake kwa tamko la amantu billahi. Na kwa yule ambaye ndo kwanza anaingia katika Uislamu, anatakiwa aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yeye Muislamu pengine wa kuzaliwa nao Anatakiwa aishajiishe imani hii iwe inafanya kazi katika moyo wake kila siku asubuhi na jioni. Awe anasema amantu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya au nabiyyan wa rasula. Hii ndiyo kuikuza imani na kuijenga na kuifanya istawi na kuifanya iwepo iwe hai asubuhi na jioni. Mtume kasema, mwenye kusema asubuhi na mapema amkapo, na vile vile mwenye kusema afikwapo na jioni, amantu billahi rabba, nimeamini mimi kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mlezi, wa bilislami dina, na nimeamini Uislamu kwamba ndiyo njia ya maisha ambayo binadamu katakiwa na Mola wake aishi, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na Muhammadi yeye ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Atakayesema maneno haya huwa tena vigumu kupigwa na ukafiri. Ni vigumu kufutika imani yake kwenye moyo wake. Ni vigumu kuja kushawishiwa na ukafiri akakubali ukafiri. Mtume anataka kila Muislamu amkapo asubuhi awe anatamka maneno haya, amantu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya au nabiyyan wa rasula. Na pia akaitaka Mtume wa Mwenyezi Mungu kama haitokuwa ni mashaka kwa umati wake, akayataka maneno haya asikiapo mtu muadhini anaanza kuadhini, vile vile kila tamko lile la Allahu Akbar, Allahu Akbar, basi impitikie kwenye moyo wake amantu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Hii ni kuijadidi imani. Mtume anasema katika hadithi nyingine, jaddidu imanakum, ifanyeni mpya imani yenu. Usikubali kuwa na imani kongwe ya tangu na tangu, ishaota kutu, imani imechoka, imechoka taabani, ikifikwa na ushawishi wowote tayari kufutika. Daima uwe unaijadidi, unaifanya kuwa ni madhubuti, unaifanya kuwa ni mpya, unaifanya imani kuwa ni fresh, mbichi kabisa kila wakati. Yani sheitani anapata tabu kuingia kwenye imani kama hiyo. Huyu bwana Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu alipomwambia bwana Mtume, qul li fil islami qawlan, niambie mimi katika Uislamu neno. Neno hilo la asalu anhu, sitoulizia mimi neno hilo, sitoulizia mimi Uislamu huo, ahadan ghairaka, yoyote asiyekuwa wewe Muhammadi. Niambie jambo mimi nikamate, nisihangaike tena kwenda kwa huyu kwenda kwa huyu, nipe kitu mimi madhubuti nikikamate. Bwana Mtume akamjibu kutokana na mnasaba wa ombi alilolitaka, ambalo ndani yake jawabu yake Mtume hiyo inafundisha hali ya Uislamu, madaru Islam, ambao Uislamu ni dini isiyotambulikana na wengi, the misunderstood religion, dini iliyokosa kufahamiwa, sio na makafiri peke yao, wamekosa kuifahamu nini Uislamu, mpaka sisi Waislamu wenyewe imebaki Uislamu kuwa ni the misunderstood religion, ni dini iliyokosa kufahamiwa hakika yake ilivyo. Wako tunaofahamu miongoni mwetu, ukishatamka la ilaha illa Allah, basi wewe unaweza ukakaa mabsut, unangojea pepo tu tena, kwani kuna maneno yasemayo man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah basi dakhala aljanna, ameingia peponi. Maneno hayo ni ya Mtume, hatuyapingi, lakini Uislamu sio lele mama Kuimba nyimbo la ilaha illallah peke yake, hiyo Mtume kaitamka. Muislam anapokuwa katika sakarati mauti anahitaji kuondoka na kitu pale, kama ni zawadi, hidaya. Anahitaji kuondoka na kalima ya mwisho aliyohitimishia maneno yote aliyosema duniani, anatakiwa alimalizie tamko hili: hapana mola afaaye kuabudiwa ila Allah. Akatumia Mtume tamko hili kuambia Waislamu, lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni. Na maana talqin ni kumtamkisha mtu aseme, umfundishe aseme, umlazimishe hasa fulani sema la ilaha illa Allah, ikiwa hali yake unamuona bado yuwa kusema sema. La, kama utamuona yuko taabani, hana kauli tena, haina haja ya kumlazimisha, kabakia anangojea saa tu na dakika. Lakini ukimhisi mgonjwa wako yuko katika hali ya kutamka tamka na anasema maneno ya ovyo, analeta porojo nyingi, basi mzuie porojo lile. Wakati ule mwambie sema la ilaha illa Allah. Ama yule aliyokuwa taabani hana hata kauli tena, basi mkadirie kwamba anaisema la ilaha illa Allah. Baada ya kuwa unaisema, basi usimtaabishe, usije ukamfanya akaja kahamaki, akaja kachukia wakati ule, akajiona anaonewa, analazimishwa, anaamshwa katika usingizi mzito, usingizi wa kukoroma, roho ishakuwa inatolewa, yeye kabaki anakoroma tu, tena analazimishwa na kuamshwa, yeye fulani pale ni pahala pagumu sana pale. Mkadirie mgonjwa wako kwamba anayo tamko lile. Hii hadithi Imamu Nawawi mwenyewe, mkusanyaji wa hadithi za Mtume kwenye kitabu hichi Riyadhu Salihina, anasema hadha ahadul ahadithi, hii hadithi ni moja katika mfululizo wa hadithi ambazo allati alaiha madaru lislam, juu yake hadithi hizo ndiyo mzunguko wa Uislamu. Maana yake Uislamu maana yake nini? Qul amantu billahi thumma istaqim. Masikio yawe wazi na si masikio matupu, bali mpaka nyoyo ziwe nyeupe. Sasa tuko katika maudhui kubwa mno, babul istiqama. Tumetangulia kusema sasa tuko kwenye kiini cha Uislamu, sasa tuko kwenye kiini cha mafanikio, sasa tuko kwenye kiini cha kutatua matatizo yaliyowazonga binadamu. Sasa Waislamu wako katika matatizo ambayo yamesababishwa na kukosa istiqama. Wamekuwa si wa kweli katika shahada zao, wamekuwa Uislamu hawaufahamu ni kitu gani. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kinaga ubaga, anawaambia Waislamu na sio watu wengine katika maneno haya, anawaambia wa allau istaqamu ala tariqa, na laiti waumini kama wangelikuwa ni wenye kutengenea wakasimamisha ule Uislamu hakika yake, kama mimi nilivyowaambia wapite katika ile njia yenyewe la din, ad-din, yani inna dina inda Allahi alislam. Na dini hapa kwa maana ya taratibu na mfumo wa maisha, the misunderstood religion. Maskini bahati mbaya kwa Uislamu ni dini iliyokosa kufahamiwa. Unasikia mara nyingi kauli za kipumbavu, kauli ambazo hata mlevi huwa hatumwambia aliyotamka kuwa ni mlevi, hata hatuwezi kumwambia wewe mwandawazimu majununi. Pia kauli tukimwambia mwandawazimu pia hatukuwafiki kumpa wazimu, bali tutamwambia kuwa ni jabari na anid, jeuri aliyetaghi kwa Mola wake, pale alipokuwa hakufahamu Uislamu ni nini, aliposema kwamba dini ni kitu chengine na siasa za kidunia ni kitu chengine. Waislamu msije mkachanganya vitu viwili, dini na siasa. Wewe ni mlevi hapo, uko timamu na akili sawa sawa we, au uko kwenye matilai ya unga wa kokeni? Unasema nini? Pasichanganywe dini na siasa.
Kwani umeelewa nini kuhusu neno dini? Hivyo wewe kutamka kwa kokote la ilaha illa Allah, kwani umefahamu nini kuhusu la ilaha illa Allah? Pale umekiri nini unafikiri wewe? Hivyo unadhani utakaa katika madaraka yako, utakaa katika matamanio yako ukiwa na tamko hilo, halafu huna istikama, unadhani utapata salama bila Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu alipokataa dini zote akasema, waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu. Si kama amekataa pale sala na funga na hija na chochote kile, amekataa taratibu za maisha, amezikataa siasa zote pale, amezikataa katiba zote pale, anaitaka hii moja tu yake yeye, the misunderstood religion, dini iliyokosa kufahamiwa. Na hichi kitabu hichi kwa bahati, Riyadhus Salihina, ni kitabu ambacho kinasomeshwa na Waislamu, ni kitabu kilichozoeleka, ni kitabu kimefanywa the must book, ni kitabu cha lazima ukikiona hichi. Na watu kwenye hadithi hizi wanapita asubuhi na jioni. Kimesomeshwa hichi tokea hatuja kuwa na dhana kama tutazaliwa hapa Unguja. Nyakati za Ramadhani ndio kinakuwa kinasomeshwa zaidi. Lakini bado pamoja na vyuma kama hivi vya sawa sawa, Imamu Nawawi yule Alhabibu alioandika kitabu hichi anasema, Waislamu tazameni vizuri hapa, hadha alhadithu ahadul ahadithi allati alaiha madaru lislami. Alimamu Nawawi rahimahullah anasema hadithi hii moja peke yake juu yake ndiyo mzunguko wa Uislamu wote, dini hii hapa ndipo inajieleza nini maana yake. Thumma istaqam, ma huwa alistiqama? Anasema Mtume kumwambia yule bwana muulizaji, nipe kauli moja mimi nisimuulize yoyote. Unadhania suala lake hili kwa mujibu wa fikra zako, suala hili kalitoaje huyu mtu kumwambia Mtume? Hii bila shaka imekuja kwa msukumo bimashiati llahi taala, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu kampa ilham amuulize Mtume ili Mtume apate kutoa jawabu, jawabu ambayo ni jawami'il kalim, mkusanyiko wa maneno mafupi lakini maana yake ni kubwa mno. Hapo ndiyo madau Uislamu, mahitaji ya Uislamu, kufahamikiwa Uislamu uko kwenye istiqama. Fama huwa alistiqama? Mtume alipomwambia kul amantu billahi, sema kwa kuitakidi na kutamka, usiwe muongo katika kutamka tamko hili. Mwenyezi Mungu anataka lisiwe ulimini tu, nataka mpaka kwenye moyo wako iwe kweli kweli. Sasa sema amantu billahi, nimeamini Mwenyezi Mungu. Ukishasema hivyo, usidhani kwamba utasalimika kwa sababu ya kuamini hivyo. Usidhani kwamba wewe ndo basi, ama katika kiingilio cha Uislamu ni tamko, ukishatamka hivyo basi hakuna mtu atakayekuchunguza ndani ya moyo wako kuna nini. Ukishatamka tamko hilo umeshakuwa Muislamu, yaani umetaka amani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Uislamu ni nini? Uislamu ni taratibu ya maisha. Uislamu ni mfumo wa maisha. Uislamu ni politics, ni hiyo siasa ambayo watu wanadhani kwamba dini ni kitu mbali na siasa kitu mbali. Kwa nini ninasema Uislamu ni siasa? Pengine watasema kwamba kuna baadhi ya misikiti wanazungumza maneno hatujapata kuyasikia hata kwa mashehe wowote wale. Wanakwenda kusema Uislamu ni siasa, manake wale watu wa siasa wanalazimisha Uislamu uwe na siasa. Nasema kinagaubaga Uislamu ni siasa kwa sababu ni administration zote imezitawalia Uislamu. Na ukikipata chombo ambacho kimetawalia administration, basi ujue hiyo ni politics. Uislamu haukubakisha uwanja wa mahakama ikamwacha hakim ahukumu atakavyo. Umemcontrol, umemlazimisha, ukamwambia hakim, sheria kutoka mbinguni nakupa hii ifuatayo: asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Ikiwa mtamkamata red handed mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, Ameiba kitu ambacho kinafikia kiwango cha kukatwa mkono wake. Hukumu kutoka mbinguni, hukumu kwa yule ambaye amefuma mfumo wa siasa iitwayo siasa ya kujisalimisha kwa Allah. Siasa hii siyo ni Marxism wala Leninism wala materialism, bali siasa hii ni Islam, al-Islam, kujisalimisha kwa Allah. Ni mfumo maalum huo. Mwenyezi Mungu hatokubali mifumo yoyote. Hii ni kinaga ubaga, hii ni kauli ya wazi, ikichukiza ikipendeza, hivyo ndivyo ilivyo. Kama unataka kubaki katika Uislamu, huu ni Uislamu ndugu yangu. Na kama waliona hilo zito, tangaza waziwazi tukujue, toka nje, tukuhesabu kwamba wewe siye. Kama umekubali hii kuitamkia amantu billahi, basi baada ya amantu billahi thumma istaqim, kisha simamisha imara ile mipaka iliyowekwa na Allah, tengenea. Mwisho wa kutengenea nini? Istiqama. Istiqama sasa ni utekelezaji wa amri zote za Mwenyezi Mungu. Hadha huwa alistiqama, hadhihi hiya alistiqama. Istiqama ni kusimamisha amri zote za Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu pale alipozikataa dini zote, usije ukafikiri kakataa swala za Mayahudi, usije ukadhani kwamba amekataa ibada ya mabaniani ya kuweka sanamu mbele pale wakatoka machozi na hivi na hivi, au kuabudia ng'ombe. Usije ukadhani kwamba amekataa itikadi ya Manaswara ya kumwita Isa mtoto wa Mungu peke yake. Amekataa mpaka hukumu itakayotolewa ambayo sio yake yeye, kaikataa hukumu ile. Mwenyezi Mungu atamuadhibu aliotoa hukumu kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Unayo ushahidi wewe unaosema maneno hayo au unaropoka mbele za watu tu? Hal indaka dalil? Ikiwa ninasema hivi, niulize, mnayo dalili yoyote ile? Nitakwambia naam. Niambie hati burhanak, toa dalili yako. Nitakutupa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nikwambie Mwenyezi Mungu amesema, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, asiyehukumia sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, basi ima atakuwa ni kafiri waziwazi. Mwenyezi Mungu anatoa aya nyingine baada ya hapo, akasema katika aya imekuja halafu inamalizwa, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun, yoyote asiyehukumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa sheria hizo, basi hao ni madhalim. Kama si makafiri, madhalim, wameidhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya kutawalia mambo yote, wamempa mtu mwingine, na Mwenyezi Mungu hatakubali. Akasema tena kwa mara ya tatu, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yoyote asiyehukumia sheria ambazo kateremsha Mwenyezi Mungu, faulaika humul fasiqun, hao vile vile ni watu mafasiki, wafujaji, waharibifu wa mambo. Ikiwa si kafiri waziwazi kwamba anakataa kuwepo kwa Mungu, atakuwa ni dhalim. Maana yake dhalim, ameidhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya kutawalia kila kitu, amemkabidhi mwingine au kajikabidhi yeye madaraka hayo. Na kama si dhalim, basi yeye ni mfujaji, basi yeye ni mharibifu, anaharibu mpaka kwenye katiba ya Mwenyezi Mungu, anaharibu mpaka kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Je, ikiwa kuna chombo, ikiwa kuna system, taratibu ya maisha ambayo inatoa mpaka hukumu, je, watu wa dunia tukiwaambia kwamba hiyo ni politics watasemaje? Hiyo ni siasa au si siasa? Halafu neno siasa kwa Kiswahili, jaribu kufungua mabuku ya watoto wa skuli wanaosomeshwa somo liitwalo siasa. Kwani siasa ni kitu gani? Introduction ya siasa. Nini maana ya siasa? Hata iambiwe dini ni mbali na siasa ni mbali, kwani maana ya siasa ni nini? Utaona maelezo yake ni yale yale. Siasa ni taratibu maalumu walozijiwekea watu kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Basi siasa ikiwa ni hiyo, basi siasa vile vile Uislamu ni siasa, kwani Uislamu ni nidhamun ilahi, Ni mpango maalum, taratibu maalum zitokazo kwa Mwenyezi Mungu ambazo kazitaka viumbe wake wote, sio binadamu peke yao, majini vile vile, si wao peke yao, wanyama, mimea, bahari, nyota, mwezi, jua, vyote vimo katika system ya Allah. Kwa nini mmoja huyo anakuwa mkorofi binadamu huyo na majini? Kwa nini viumbe vyote vimekubali kuwa katika Uislamu? Mwezi ni Muislamu, nyota ni Muislamu, bahari ni Muislamu, haikhalifu mambo ya Mwenyezi Mungu. Upepo ni Muislamu, amekataa taratibu za maisha, amekataa kila kitu kisifuatwe ila cha Allah peke yake. Aliposema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, pale Mwenyezi Mungu amekataa mfumo wowote wa maisha uliokuwa si wake. Na aliposema tena inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu, ama mbele ya watu wengine watafahamu mifumo na watasema kama mfumo wao, lakini mbele yake yeye Allah, dini, mfumo wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ni ule wenye symbol ya jina al-Islam, kusalim amri kwa muumbaji. Ukiwa Muislamu manake umesalimisha nafsi yako kwa muumbaji, na kama si Muislamu umetaka shari kwa muumbaji, yani uko tayari kupambana naye kivita, umekataa kusalim amri, hukuserenda, hukuinua mkono kwamba basi vita. Uislamu manake basi vita, sitaki vita na Mungu, simuwezi Mungu mimi. Na kama hukuwa Muislamu, yani wewe Mungu gani unaweza nini? Mimi sitokuwa katika hali ya kuserenda, basi mimi niko tayari kupambana na wewe. Maana ukikataa Uislamu uko tayari kupambana vita na Allah. Hadha alhadithu, anasema Imam Nawawi, hadithi hii ahadul ahadithi allati alaiha madaru lislam, ni moja ya hadithi ambayo juu yake kunafahamisha nini maana ya mzunguko wa Uislamu. Hii Uislamu hasa ni kitu gani? Kwa hivyo nyoyo ziwe nyeupe kabisa kupokea mafunzo ya istiqama, mashikio yawe wazi kabisa kabisa, sheti Uislamu ufahamike kwa hakika yake ya Uislamu hasa. Asijakadhani mtu ya kwamba ataishi atakavyo, bado atakuwa kabaki katika mambo ya Uislamu, atakuwa katamka Uislamu jina tu. Na Uislamu ni vitendo pamoja na maneno. Anasema katika sherhe kwenye Nuzhatul Muttaqina, afada alhadith, hadithi hii ya jawabu ya Mtume kumjibu Bwana Sufyan ibn Abdullah kuhusiana na jambo moja tu akimpa hatomuuliza mwingine, alipomwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Hadithi hii imefidisha alhadith min jawami'il kalim. Kwanza hadithi ni kutokana na mkusanyiko wa maneno mafupi wenye maana isiyomalizika. Tutakufa, tutamaliza umri, na watakuja wajukuu na virembwe na vinying'inya na vitukuu na vijana ndevu na vidogo shagani, watabaki pale pale, wataeleza toyaeleza hii hadithi ya Mtume, wataiacha kama ilivyo. Jawami'il kalim ni mkusanyiko wa maneno mafupi sana. Qul amantu billahi thumma istaqim, lakini maana yake ni pana mno. Alladhi, mkusanyiko wa maneno mafupi wenye maana refu ambao utiyahu sallallahu alayhi wasallam, amepewa yeye bwana Mtume na Mwenyezi Mungu. Wa huwa mutabiqun liqaulihi ta'ala, na mkusanyiko huu wa maneno ya Mtume unaambatana na maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika zile baadhi ya aya tulizosoma, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Mtume jawabu hii anaijibu kutokana na zile aya za Qur'ani, hakika wale waliosema Mola wao ni Mwenyezi Mungu, kisha wakatekeleza maamuru ya Mola wao, kisha wakatengenea mwisho wa kutengenea. Alistiqama Na hii istiqama hiya al-iltizamu manhaji al-islami. Na istiqama maana yake ni kulazimika mtu kuwemo katika silibasi, kuwemo katika constitution, kuwemo katika katiba ya Uislamu. This is istiqama. Tunasema nao wale wenye vinywa virefu na ndimi refu za kuwa pale wanapokosolewa na Waislamu wenzi wao katika mambo, huwa na vinywa virefu kwa kuwaambia Waislamu, kama mwataka siasa vueni vilemba mje katika uwanja wa siasa. Na wale wenye midomo mirefu ya kuambia Waislamu mwachanganya dini na siasa, basi istiqama maana yake al-iltizam. Muislam akishasema amantu billahi, lazima awe kalazimika, kajitia katika trouble. Kwa upande mwingine, kama hujakuwa tayari usitamke amantu billahi bwana. Fikiri kwanza, waza na kuwazua, nitaweza kuwa mimi nimesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu? Nitaweza kuwa Muislamu? Fikiri kwanza. Usije ukadhani Uislamu ni kuswali swala tano. Hilo ni jengo mojawapo lililosimamisha Uislamu wenyewe. Jengo moja tu, ruknun min arkani lislam. Usije ukadhani kufunga Ramadhani ndio umeshafanya Uislamu wote. Hiyo ni nguzo mojawapo tu katika Ramadhani. Usije ukadhani kutoa pesa zako kwa maskini ndio ushafanya Uislamu. Hiyo ni nguzo mojawapo tu katika nguzo za Uislamu. Bali Uislamu ni nidhamun ilahiyin, imekwenda katika mahakama, imekwenda katika kuozesha na kutoa talaka, imekwenda mpaka kuingia majumbani mwao watu, lazima waingie namna gani. Imekwenda mpaka mtu anapotaka kustarehe na mkewe hajaachiwa ende vyovyote vile. Kuna namna ya Uislamu ya mtu kutaka riziki na mkewe, kutaka mtoto pale, basi Uislamu haujabakisha kitu, umeingia kumfundisha mtu pale ufanye hivi. Uislamu umekwenda mpaka kumfundisha mtu namna ya kula chakula chake mwenyewe, kisha kichuma, kisha pata pesa, kisha fanya kazi, kisha pata chakula, kisha kipika. Sasa namna ya kukila, Uislamu utamfundisha mpaka namna ya kukila. Hii ni siasa kamili. Bali hizo nyingine man made zilizofanywa na watu hazikutimia, maana hazina mafunzo mpaka ya mtu kula chakula chake, hazina mafunzo ya mtu kuingia nyumbani kwake. Siasa nyingine zimefikia pale maalum, wameyasema wanaoyataka kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zao tu, wamepanga wanaoyataka yale wanaoyaona wao kwamba ni bora. Pale walipoona kwamba huu ni uchumi, tutapata pesa, basi hata kama watamkera Mungu namna gani, wako tayari watu kuiuza ardhi au kuikodisha ardhi kwa karne nzima, yani 99 years. Just imagine. Na nani anafanya Uislamu gani yule aliopewa? Ingelikuwa kapewa mtu ambaye anakuja kustawisha Uislamu, basi angalau ingekuwa kapewa Qurai, qari miongoni mwa Qurai anakuja kuwasomesha watu kwa muda wa karne nzima. Kimeonekana kisiwa hakitamki Qur'ani barabara. Kwa karne moja watu watasomeshwa Qur'ani karimu, au kwa karne moja watu watapewa mantiki, sarfa, bayani, sijui usulul fiqh. Lakini Taliana aliokabidhiwa ardhi kwa muda wa miaka 99, hakuna mgeni naye duniani asomfahamu yeye anafanya nini. Kila akifika kwenye ardhi nini anafanya Taliana. Juzi nilipata bahati ya kufanya ziara ndefu katika Jamhuri ya Kenya, kenda zangu mpaka Machakos kule kuna kujitimai, kafanya mihadhara, nikaja zangu Nairobi nikafanya mihadhara, nikahutubia siku ya Ijumaa Jamia Mosque, tukaja Mombasa tukafanya mihadhara, na baadaye tukaelekea Malindi, vile vile kulikuwa na mihadhara fulani fulani pale. Hali iliyofika eneo la Malindi ni hali ambayo inaelekea Unguja sasa hivi imekabiliwa na hali ile, ni hali ambayo ya kukatisha tamaa.
Mtaliana amekusha hodhi ardhi yote ya Malindi, yote yote yote. Huna sehemu utokaa hata dakika 5 ila anapita Mtaliana uchi uchi kabisa, akiwa amevaa ile underpants afadhali kidogo. Basi sehemu ya pwani ya Malindi wanapita uchi kabisa. Nikisema uchi kabisa ni ule wa mnyama, manake uchi wa mnyama bila ya hata ya underwear. Wananambia wenyeji wangu, wewe ndio umeona nini? Hujaona kitu. Zinafanywa fiili pale uwanjani pale kwenye fukwe za bahari za Malindi. Ngojea ikifika Sunday tutakupeleka ukaone kwa macho yako, ili ukizungumza uzungumze with confidence. Kwa bahati mbaya haikufika Jumapili. Jumapili ndo naondoka pale Malindi, tukaenda Jumamosi yake sisi kufika katika fukwe ambazo zinaitwa Silver Sand Beach, mchanga wa silver huo unapendeza mno Malindi pale. Hapo ndipo wanakwenda uchi kabisa Wataliana na watoto wa Kiislamu pale Malindi, Mombasa, Kenya. Ndio tena masikitiko makubwa, unasema kwamba unataazia, unasema tamko la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufika pale na wenzangu katika fukwe za Silver Sand, tukamkuta Mtaliana amebarizi kwenye fukwe zile. Hatukufikiria kama Mtaliana katika hali iliyokuweko pale, tukifikiri labda mtu na mkewe wamekaa pale na hivi na hivi, kumbe Mtaliana amezungukwa na watoto wawili wazuri sana wa kike wa Kiislamu, wamefanya kama kuvaa buibui huko watokako. Kufika pale wakayavua buibui, Mtaliana kampakata mmoja wapo pale, anafanya vya kufanya, na mwingine ambaye anaonekana mtu mzima kidogo, yeye kakaa pembeni kidogo, just amechukua dhamana, yule mtoto wake mwanamwari amechukua dhamana kwamba yeye katoka naye kwa salama salimini. Kufika pale kamkabidhi Mtaliana. Mtaliana sasa hivi Malindi imeshafikia hali hatari. Nikikumbuka na ile miaka 99 ya kule kwetu walikopewa hawa, nasema sijui kwetu itafika hali gani. Wameidhibiti ardhi kuanzia Malindi mpaka Mambrui mpaka Lamu, wameitia mkononi ardhi. Sasa hivi kama itafanywa population ya watu sensa, basi huenda Mtaliana akawa yeye ni mwingi zaidi, au wako 50-50 baina ya watu wa Malindi na Wataliana. Huenda akawa yeye ni mwingi zaidi pale alipo. Na tizama sasa balaa lenyewe lilipo, ameingia kuzihodhi mpaka biashara ndogo ndogo ya kuuza samaki, malimau, tungule, zote anafanya yeye. Yule raia hana chochote akifanyacho, na bila shaka huwa analipa kidogo kuonekana donge zaidi, basi imekuwa kaua kila kitu pale Malindi. Waislamu pale wanakwenda wakiabudu kwa Mtaliana. Ina maana wengine zile fiski za zinaa hawazifanyi kwa sababu ya kutaka matamanio, wanafanya kwa sababu ya kutaka riziki. Sasa maana Mtaliana ndo kahodhi kila kitu. Halafu unapozungumza kadhia hii, la kusikitisha ni kwamba zitatokeza ndimi zikwambie kwamba wale ni watu wa siasa, wanazungumza siasa. Ndugu yangu wewe, hebu toa tafsiri ya tamko la siasa kwanza. Nini maana ya siasa? Kwani nini maana ya siasa? Siasa ni taratibu maalum walizojiwekea watu kwamba wataishi hivyo, na ikiwa hiyo ndo maana yake siasa, basi Uislamu ni taratibu za Mwenyezi Mungu alizowataka walimwengu waishi vile. Sasa ipi ya kufuatwa? Taratibu walizojiwekea binadamu au Mwenyezi Mungu alizowapangia wao waishi? La tudabbir laka amran faulu tadbiri halka salibil amra tajidna nahnu aula bika minka. Anasema Mwenyezi Mungu kwenye hadithi kudusi aljalil, ya ibn Adam la tudabbir laka amran, wacha kujipangia mambo mwenyewe. Huwezi kupanga mambo mwanadamu ya maisha yako. Faulu tadbiri halka, waliojipangia mijambo ya maisha yao wote wameangamia. Uliza katika dunia Urusi ikoje hivi sasa? Ni watu waliojipangia mambo ya maisha wao wenyewe. Uliza kukoje Urusi hivi sasa baada ya miaka 70 ya dhulma walioifanya kina Lenin. Sasa imefika wakati kuna mabadiliko makubwa, wamekataa watu mfumo wa binadamu ule, sasa wanaotaka wa Allah sasa wa ukamati. Na ile miji iliyokuwa ikipokea pokea falsafa zile kama Ethiopia na wapi na wapi, basi hapatakiwi hata sanamu la Lenin kuonekana liko pahala hivi, pigwa michi yote. Na humu mwetu tumefikia wakati mpaka hospitali iliyokuwa ikiitwa VI Lenin Hospital, jina la huyo kafiri mkubwa aliyokuwa kakataa kuwepo kwa Mungu, ambaye kabuni siasa yake mwenyewe na akaitawalisha duniani miaka 70, Vladimir Ilyich Lenin, ambao tulikuwa katika hatari kubwa mno kisiwani hapa. Kuna miaka fulani vitabu vya Lenin na Mao Zedong na Kim Il Sung vinatembezwa kwa Marikwama pale kwenye kituo cha polisi pale UMCA, palikuwa panakaa pale kibanda au gari hivi, panauzwa vitabu kwa lugha ya Kiingereza na ya Kiswahili. Huu mji huu wa Zanzibari huu ukitakiwa wote uchange completely uende katika Leninism, Marxism, iwe ni kafiri mtupu. Lakini wapi, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Matokeo yamekuwaje? Matokeo ni kwamba wamepigwa kwanza kule kwenye kuchimbuko. Mungu kwanza anawakata mizizi kule kwanza. Waliobakia huku sasa wamepukutika, wanajikazakaza kwamba fikra zile, siasa zile, hati bado wangali nazo. Hamna thubutu, huwezi kufata ile tena sasa hivi. Hata ile hospitali ile Vladimir Ilyich Lenin hivi sasa hivi imepachuliwa kwa naza na karaa kibao kilichoandikwa kile. Sasa alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati. Kusikia hospitali inaitwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Na kuna miji kama Ethiopia lisionekane sanamu lake yule. Kwa nini? Kwa sababu la tudabbir laka amran, usijipangie mambo mwanadamu. Fa tadbiri halka, waliojipangia mambo wenyewe wameangamia wote. Salim al-amra, lisalimishe jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio mpangaji wa maisha yako. Tajidna nahnu aula bika minka, ukisalimisha jambo kwetu sisi utatukuta sisi ni bora zaidi kukupangia maisha yako kuliko hata wewe mwenyewe. Aula bika minka. Basi al-istiqama hiya iltizamu manhaj. Istiqama maana yake ni kulazimika mtu kufuata syllabus. Syllabus hapa ni mwongozo. Mwongozo kwa lugha nyingine huitwa katiba. Ndio kitu ambacho kinawaongoza watu katika taratibu ya maisha waliojiwekea. Kuna katiba maalum, na katika Uislamu kuna constitution maalum ambayo ni Qur'ani na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio constitution ya Kiislamu hiyo. Al-istiqama hiya iltizamu manhaj al-Islam. Qala Umar ibn al-Khattab, akasema Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, al-istiqama. Na Sayyidina Umar sasa anatoa vile vile falsafa alionayo yeye kuhusiana na istiqama maana yake nini? Anasema al-istiqama an taquma ala al-amri, ni kusimama juu ya jambo maalum. An taquma ala al-amri wan-nahi, ni kusimamia juu ya jambo la kuamrisha na kukataza. Wala tarughu anhu rawghani thalabi, tena hakuna kuwa kigeugeu ukadanganya kama anavyofanya mbwa mwitu kumdanganya mtu. Yaani akikupa uso anakuwa hakuna bora kama yeye, ngoja akupe mgongo tu, hakuna khabithi kuliko yeye. Athalab, bwe mbwa mwitu akikupa uso mko pamoja pale, utamwona kama mpole hivi, lakini ngoja akupe mgongo sasa, anaanza kufanyia njama. Basi istiqama ni kuamrisha na kukataza, ni kusimamia jambo bila ya kwenda kigeugeu, mara wataka hivi, Mara unataka hivi, unasimamisha amri za Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na pia faida tunayopata kwenye hadithi hii, da'wa al-imani, madai ya kuamini Mwenyezi Mungu, dai la imani la ilaha illa Allah la takfi. Hadithi hii inafidisha kwamba haitoshi imani peke yake, ma lam yadullu ala al-imani al-amal, madhal hakuna amal inayoonyesha kwamba hii imani ni ya kweli. Maneno nasikia sasa hayo hayatoshi madai ya imani peke yake, madhali hakuna kitendo ambacho kitaonyesha dalili kwamba imani ile ni ya kweli. Unasema Muislamu halafu hukumu za Kiislamu huzitaki. Unasema ni Muislamu halafu constitution ya Kiislamu huitaki, katiba ya Qur'ani huitaki. Unasema ni Muislamu halafu siasa ya Kiislamu huitaki. Uko wapi Uislamu? Basi madai ya imani pekee hayatoshi, ma lam yadullu ala al-imani al-amal fa innahu, kwa sababu vitendo tarjumatan lahu, ndiyo tafsiri ya ile imani. Vitendo vile maana yake ndio vinatarajam imani alionayo mtu moyoni. Vitendo vyako ulivyo navyo vinafasiri wewe ni nani, wewe ni mu'min, wewe ni kafir, wewe munafiki. Kitendo utachotenda mbele ya Waislamu, maneno utoyasema wakasikia Waislamu, ina maana umejifasiri wewe ni mtu wa aina gani. Umejifasiri wewe ni mtu wa aina gani. Ukisema kwamba umefika wakati wa kufanyia marekebisho maneno ya Mwenyezi Mungu, umekwisha jitangaza wewe ni nani. Hata kama utasema unaswali sala tano, wewe ni Muislamu, umekwisha jifasiri wewe ni nani bila Uislamu. Kwa sababu vitendo na hayo maneno ndiyo tafsiri ya vile ya ile imani ulionayo. Wa thamaratan min thamaratihi, na kitendo ndiyo tunda katika matunda yake imani. Sheti imani ndio matunda maalum. Huwezi kuambiwa upewe amri ya kufunga kama huna imani. Maadamu ipo imani, basi kuna matunda maalum. Itakuwa kazi ya kufunga nyepesi, kuswali wepesi, lakini kama hakuna imani basi yote ni mazito hayo. Wal istiqamatu, na huku kusimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tamko la istiqama darajatun aliya, ni daraja iliyo juu, daraja tukufu ambayo tadullu ala kamali al-imani wa uluwi al-hamma, inaonyesha ukamilifu wa imani kuwa na istiqama. Hana istiqama, imani yake kama ipo basi mdogo sana, haina maana. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, kuna baadhi ya watu wanaabudu Mwenyezi Mungu kwenye ncha ncha za imani, ncha imani ziko kwenye ncha ya kuti kavu. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, yakimfika mambo ya kheri atapoa kwenye imani atulie. Wa in asabathu fitna, na yakimfika mambo ya matayana ya mitihani kidogo, majaribio, maharibiko, inqalaba ala wajhi, mara anageuka kwenye upande wa imani hataki tena kule. Ndio nini akigeuka? Khasira dunya wal akhirah, huko ni kukhasirika kwa dunia na akhira. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na kula hasara duniani na akhira pamoja, hiyo ni hasara kubwa zaidi kuliko zote. Hadithi ya pili katika babu al-istiqama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutokana na Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, qaribu wasaddidu, jitahidini kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu sana. Wasaddidu, na muwe madhubuti. Waalamu, na huku mkijua, annahu lan yanjua ahadun minkum, ya kwamba hatookoka yoyote miongoni mwenu, nyote mko hatarini. Hatookoka yoyote miongoni mwenu biamalihi, kwa sababu ya ile amali yake anayoifanya, ile sio tukamwokoa ile. Alipotamka maneno hayo Bwana Mtume, qalu, masahaba kamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata na wewe mjumbe wa Mungu hutookoka pia kwa amali yako? Qala, Mtume akajibu, wala ana, hata mimi vile vile siokoki kwa matendo yangu ninayoyatenda, illa, isipokuwa an yataghammadani Allahu birahmatin, kufunikwa, kuja kunifunika mimi Mwenyezi Mungu kwa rehema yake, hapo ndipo nitapookoka.
Yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin, isipokuwa anigubike, anisitiri, anifunike Mwenyezi Mungu mimi kwa rehma itokayo kwake, wa fadlin, na fadhila zitokazo kwake. Hadithi hii rawahu Muslim. Wal muqaraba, na neno muqaraba aliposema qaribu, almuqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi, ni makusudio ya kukurubia kwa Mwenyezi Mungu ambayo hayana jeuri, hayana kuzusha katika dini ya Mwenyezi Mungu. Unatenda huku unakuwa ni mnyonge, unamwomba Mwenyezi Mungu akubali ibada zako, huna hakika zimekubaliwa, zimekataliwa, huna uhakika kujitangazia kwamba wewe ni wali, huna hakika kujitangazia kwamba wewe ni nani. Unatenda amali zako. Huo ni Uislamu. Sasa tumeacha istiqama hadithi ya nyuma, umeshaamini Mwenyezi Mungu, imani yako haiwezi kuthibitika mpaka matendo, na hayo matendo unayotenda vile vile haijapata kuthibitika bado waziwazi kwamba wewe ndo sawa sawa, isipokuwa ni mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii inakuvunjia jeuri. Hayo matendo unayotenda hayo unayatenda hali ya kutaka kwa Mwenyezi Mungu radhi zake. Almuqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi wala taksirin, ni makusudio ya kutenda amal ambayo hayana ziada ya kupita mpaka Mwenyezi Mungu ndani yake, wala kupunguza yale mambo ambayo mtu kaamrishwa. Wasadada, na pale Mtume aliposema wasadidu, asadada alistiqamatu, sadada ni kuwa madhubuti katika utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu, wal isabatu, na kujaribu mtu kusibu katika analolifanya, isiwe anafanya kwa fikra zake. Alamalu bitanzil, anafanya kwa mujibu wa materemko ya wahi mbinguni. Wal isaba, na kusibu. Na aliposema Mtume illa an yataghammadani ya Allahu birahmatin minhu wa yataghammadani, maana yake yulbisuni wa yasturuni, isipokuwa atakaponivalisha Mwenyezi Mungu rehema na kunistiri mimi, hapo mimi ndipo nitapookoka. Ama amali zangu siwezi kuzitegemea. Hii hadithi wakiisikia wale watu ambao hawaamini Uislamu, huwa washapata kitu cha kuwavurugia Waislamu imani zao. Huwa wanamwambiaje Muislamu hapa? Basi tazama maneno ya Mtume Muhammad haya, dikteta. Tazama anavyozungumza, anasema ya kwamba hata utende nini uokoki we, ikiwa motoni motoni tu. Na yule mwingine naye hata fujo gani aifanye, kama yeye ni wa peponi peponi tu, wakati wote ni peponi tu. Maneno kama hayo kama yamekuja kwenye hadithi za Mtume, yamekuja kwa maana maalum, sio maana mtu anataka yeye mwenyewe. Kama hadithi hii maana yake ni kumvunjia mtu kibri, kumvunjia mtu majivuno, kumvunjia mtu jeuri. Wakati wa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu watakiwa utekeleze katika hali ya unyonge, khushui. Uwe na hali mbili, khaufan wa tamaa. Uwe una hofu adhabu za Mwenyezi Mungu, uwe una hofu je, imekubaliwa au imekataliwa. Uwe una hofu kwa Mwenyezi Mungu na tamaa, lakini lazima iwepo. Ukiweka tamaa moja kwa moja, hamna hofu, mna kasoro humo, umepita jeuri ndani yake, umeweka confidence. Ndiyo maana wale wengine walipojikatia tu kwamba wao ni masharifu, wao ni mawalii.